Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi katika hikma zake leo anatuambia kullu al-awja' hadaya rabbaniya, imma takfiru lidhunub wa imma sa'adata muajjala lidari al-baqa, fadaiman raddid لك الحمد والشكر يا الله، لك الحمد والشكر يا الله. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, kullu al-awja' hadaya rabbaniya, imma takfiru lidhunub wa imma sa'adatu muajjala lidar al-baqa, fadaiman raddid laka alhamd والشكر ya Allah, laka alhamd والشكر ya Allah. Na maana maneno haya anasema kullu al-awja, mambo yote yanayokufika yaumizayo, yenye kuumiza, shida na tabu na dhiki, maumivu yote unayopata, alwaja, maumivu yani kusudia kwamba mambo yote ya tabu tabu, mazonge mazonge pia yote yanaingia katika neno auja. Kullu al-awja hadaya rabbaniya, ni zawadi zenye kutoka kwa Mola wako mlezi. Hadaya rabbania ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Vipi itakuwa mazonge, matatizo, maumivu hayote ni zawadi kutoka kwa Mola? Ndio, kwa sababu thamani yake mnajua, ima takfiru lidhunub, kakuletea haya kwa sababu wewe binadamu una madhambi mengi. Kwa hivyo njia za kufuta dhambi zako, moja katika njia za kufuta madhambi hapa duniani kabla hujaenda kwa Mola, kwamba nakuletea shida hizi, matatizo haya, mazonge haya. Kwa hivyo inakuwa na kafi dhunub zako, nafuta dhambi. Na furaha iliyoje mtu atakaye kwenda kwa Mola wake anarudi na huku dhambi zake zote zimefutwa, kwa sababu binadamu mwenye kufanya dhambi kila mara, kullu ibn adam khata. Kwa hivyo ikiwa si hivyo kwamba ni takfiri dhunub, basi itakuwa ima saadatu muajjala, atakupa, ama itakuwa furaha iliyocheleweshwa. Muajjala, furaha iliyochelewesha, lidaril baqa, huko nyumba ya kubakia milele, huko peponi. Utaona thawabu zako nyingi. Kwa amali gani ya Rab, mimi nimefanya amali gani iliyokuwa nzuri hata nikapata thawabu zote hizi? Utapokuja ukaambiwa, unakumbuka siku fulani ulipata tatizo hili, unakumbuka ulikuwa unaumwa hivi kwa muda kadha kadha, unakumbuka ilikuwa kadha kadha, yale ya mazonge yalokufika yale, atakwambia ndo hizi thawabu zake iliyosababisha wewe kufuzu nyumba ya milele Darul Baqa. Kwa hivyo saada ni furaha muajjala iliyocheleweshwa, yani umepata matatizo au jaa duniani kwa ajili ya nini? Kustarehe akhira. Kwa hivyo mtu anapoumwa asikae akasikitika sana, mimi naumwa hivi, mimi naumwa la, abadan. Sema alhamdulillah ala kulli hal, Allahumma lakal hamdu wa shukru. Sema ndio kwa maana akasema fadaiman raddid, uwe daima una nini, una repeat na kusema tu kauli hii, lakal hamdu wa shukr ya Allah, sifa njema na shukrani zote za wewe ya Allah, lakal hamdu wa shukr ya Allah. Sema alhamdulillah, sema alhamdulillah wa shukru lillah, sema lakal hamdu wa shukru ya Rab ya Allah. Kwa hivyo hii ndio fikra kwamba mtu anapokuwa anaumwa akastahimili. Na kama Imam Malik nafikiri nasikia siku moja alipoulizwa naye anaumwa akasema la, alhamdulillah si jambo. Kaambiwa jambo na wewe hali kama ile, jasho jembamba la kutoka, unahisi taabani, unatetemeka. Akasema sasa nikisema mimi naumwa mie hivi mie hivi, nitakuwa namshtaki Mwenyezi Mungu kwa kunipa huu ugonjwa, niseme alhamdulillah, manake ndio si jambo hili, hii ndio hali njema hii, kwa sababu hii inachuma thawabu nyingi ambazo nitakuja kuzikuta huko mbele ya safari insha Allah. Kwa hivyo mtu asiwe anapenda sana Kushtaki juu ya maumivu anayopata, stahamili. Kila mtu alikuwa mstahamilivu na hapendi kusema kuhusu magonjwa anayopata, maradhi anayopata, maumivu, mateso anayopata, basi ile maanake wawe na subra, inajenga subra ambayo hiyo ndio inakuchumia thawabu nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahu aalam.